Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na gutiri ohanene na Ngai.
Ĩĩ.
Kuna watu wanasema anafanana na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unafanana na Mwenyezi Mungu?
Eh.
Hebu niangalie vizuri.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, channel nambari 1 katika dawa mashinani, dawa mitaani, dawa popote inshallah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na leo pia ni katika kipindi cha dawa mashinani. Ukisikia dawa mashinani ni dawa vijijini, hasa katika sehemu ambazo Uislamu haujawahi kufika au kusikika au vile vile kufundishwa. Kwa hivyo niko hapa katika Chinga Dam, kama unavyoona hapa ni katika eneo bunge la Othaya. Juzi tulikuwa Othaya Town katika dawa mitaani, leo tuko hapa Chinga Dam katika dawa mashinani. Inshallah ungana nami ili tuweze kunufaika pamoja, mpenzi mtazamaji. Na kama huja subscribe kwenye hii channel, tafadhali kwanza chukua fursa hii uweze kusubscribe, kisha tukutane baada ya umesubscribe inshallah. Nenda pale kwenye yale maandishi mekundu, finya subscribe. Vile vile kuna kijialama cha kengele, bonyeza pale kwa ajili ya kupata notification pindi tu tunapoweka video mpya inshallah. Inshallah. Haya ambayo tunakuletea ni kidogo sana katika yale ambayo yanafanyika kila siku, kwa sababu huwezi kuupload dawa ya masaa 5, lakini utapata labda 1 hour inshallah ama 2 hours kwa wiki. Lakini jua hapa katikati mambo ni mengi, kuna watu wanasilimu, kuna watu wataka kusilimu, na hawa lazima washughulikiwe. Vile vile kuhusiana na ule mjengo ambao unaendelea pale Maganjo, inshallah tutaweza kuonyesha baada ya muda nini kinachoendelea pale, lakini huwa kidogo tunapenda kutulia, tunafanya kazi. Kama uwezo upo, kazi inaendelea, lakini uwezo ukipungua, tunarudi kwenu kama Waislamu kuweza kuwaomba ushirikiano wenu inshallah, ili tuhakikishe kwamba kazi ya dini inaendelea na inaenda vizuri, ili tuweze kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tunasema wabillahi tawfik. Naam, mpenzi mtazamaji, siku ya leo itakuwa ni tofauti kidogo kwa kuwa pia tuko na zawadi kwa ajili ya wale ambao tunakutana nao. Inshallah kuna pamphlets hapa ambazo ukitazama ziko na mafundisho mbalimbali inshallah. Nafikiri unaweza kuziona hapa. Tuko na ile ambayo inasema The Five Pillars of Islam, The Fundamentals of Muslims Life. Na vile vile tuko na nyingine hapa ambayo ni Prophet Muhammad, peace be upon him, you should know this man. Na kuna nyingine pia ambayo tuko nayo hapa, The Quran. Hapa juu imeandikwa Invitation to Understanding Islam, Life, Live the Truth, Gain Paradise. The Truth, the Quran, the final revelation from God and the only existing authentic revealed book. Na vile vile tuko na nyingine hapa ambayo ni Islam is not a religion of extremism. Uislamu hasa watu wengi wanafikiri Uislamu ni dini ambayo ni ya kukandamiza. Uislamu sio dini ya kukandamiza. Vile vile kuna misconceptions about Islam. So haya yote inshallah tutakuwa mtu akitaka kupata zawadi tunampa bila kumlazimisha inshallah. Na hapa naona kuna warembo. Vizuri tujuane. Naomba tujuane kwanza. Mimi naitwa Ramadhan na leo niko na zawadi hapa, lakini kabla siwapatie zawadi naomba tujuane kwanza. Tuko na channel inaitwa Straight Path Dawah, tunapatikana pia katika YouTube. Unaitwa nani dada?
Mi naitwa Miriam Wangeshi.
Miriam. Miriam unajua alikuwa ni Muislamu, yule ambaye alikuwa sister yake Musa, yule alikuwa Muislamu. Sijui kama unajua hivyo.
Na namjua.
Okay. Sasa Miriam, wewe ni mtu wa dini gani?
Mi ni Mkatoliki. Mhm.
Asante sana kujuana. Dakika mbili tu alafu mtaondoka. Usiondoke. Kaa hapo, lazima nikupe zawadi nzuri hapa. Na dada unaitwa nani?
Naitwa Milka.
Milka. Milka, wewe ni mtu wa dini gani?
Mi ni Mkristo.
Mkristo. Unampenda Yesu?
Yeah.
Hata mimi nampenda sana. Subiri tu kidogo hapo. Kuna brother hapa vile vile, unaitwa nani bro?
Naitwa Lewis.
Lewis, nawe ni mtu wa dini gani?
Mkristo.
Lewis ni Mkristo. Kwani nyinyi hakuna Muislamu hapa? Na wewe?
Naitwa Dennis.
Dennis naye Muislamu.
Hapana, Mkristo.
Naona umeweka ndevu kama Yesu. Uko na ndevu kama Yesu. Sasa kabla sijauliza anything, mimi napatia fursa leo. Huenda labda hujai kutana na Muislamu pahali, labda huna rafiki Muislamu na ungependa kujua anything kuhusiana na dini ya Uislamu. Unaweza ukaniuliza, nitakujibu. Kwa nini Waislamu mnafanya hivi? Nilisikia hivi na hivi, mbona mnafanya hivi? Nitakujibu kupitia maandiko, ima katika Qur'ani au katika Biblia ukipenda. Tunaanza na dada. Any question? Kama huna mimi nakuuliza.
Ni kama sina for now, umenipata abrupt.
Mimi nakuuliza swali. Kama huna swali la kuniuliza, mimi nakupa swali. Unaweza pia ukachungulia vitu kama hivi, utaangalia ile ambayo inakupenda ama nikupatie moja moja. Hakuna shida, mtaenda kujisomea nyumbani. Kabla hatujaendelea, utasoma baadaye. Umesema huna swali la kuniuliza mimi.
Aha, Allah ni the same na Yesu Kristu.
Oh, kama Allah ni the same na Yesu Kristo. Kumbe unamjua Allah.
Na yeye namjua.
Okay, naona uko karibu kuwa Muislamu polepole tu. Ameuliza swali na sitaki nichukue muda wenu mrefu kujibu swali hilo. Na uchunge usirudi reverse, maana unaweza maji baridi na vile vile unajua hujajiandaa kuogelea. Allah ni Mwenyezi Mungu ambaye ametumba sisi sote, mimi na wewe na kila mmoja, na ni mmoja tu. Na umewahi kuona Quran?
Nimeiona lakini kwa YouTube.
Sio live.
Hapana.
Naomba imamu ulete hii Quran tuweze kumsomea dada. Nishikie hizi. Sisi tunapenda kusoma maandiko kuliko ni kujibu kwa kichwa, sawa? Tutakusomea katika sura ya 112 aya 4 tu. Alafu tutaangalia, je, huyu Allah ndio Yesu Kristo au ni tofauti, sawa? Kwa sababu nyinyi wote mnakaa ni wasomi, utasoma mwenyewe hii sura hii. Utaanza hapa juu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hii imeandikwa 1, sema.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Si ni kweli? Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja tu.
Mwenyezi Mungu si ndiye peke yake anastahili kukusudiwa, kuombwa, kuabudiwa na kila kitu?
Ndiyo.
Alafu Mwenyezi Mungu katika hiyo aya 3 inasema aje?
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Yesu alizaliwa?
Aliconceive.
Yesu alizaliwa
Si ndio?
na Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Kwa hivyo Allah sio nani?
Sio Yesu.
Na Yesu sio nani?
Hey.
Sasa kwa mfano Allah ni Mwenyezi Mungu, sawa? Hivi Mwenyezi Mungu anazaliwa?
Hapana.
Lakini Yesu?
Ndiyo.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Si Allah.
Kwa jina lingine huko kanisani ukienda unaambia Yesu sio nani?
Mwenyezi Mungu.
Yesu sio nani?
Sisi tunasema Yesu ni Bwana.
Hawa wanasema Yesu ni Bwana. Nafikiri unaenda vizuri hapo Haji, unasikia maneno eh? Wao wanasema Yesu ni Bwana. Kwani wewe umeolewa dada? Una mabwana wangapi?
Moja.
Yesu ni nani kwako? Sasa subiri usikie. Unaona vile unapata raha duniani. Sasa ngoja usikilize huyu kaka huyu.
Kaka, Lewis ama Dennis? Huu ni Dennis. Dennis, Yesu ni nani kwako?
Yesu ni Bwana.
Ongea kwa sauti kidogo.
Yesu ni Bwana.
Kwa hivyo wewe uko na Bwana.
Eh? Mimi niko na Bwana.
Yeah.
Yesu.
Kwa hivyo wewe una Bwana.
Yesu ni Bwana.
Okay. Yaani ikiwa na maana Lord kwamba Yesu ni Bwana, lakini wengi wanapochukulia kwamba Yesu ni Bwana wanakusudia Yesu ni Mungu. Umewahi kusikia mtu anasema Yesu ni Mungu?
Hapana.
Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Ati kama naamini Yesu ni Mungu? Naamini Jesus is the son of God.
Lakini sio Mungu. Na mtoto wa nyoka ni
Ni nyoka.
mtoto wa Mungu?
Ni Mungu.
Watakuwa wangapi?
Wawili.
Maandiko yanasema usiwe na Mungu mwingine ila nani?
Ila yeye Mungu.
Wangapi?
Mmoja.
Akizaa si ni wawili?
Hapana. Sasa wewe juu umezaa, kama umezaa, huyo sani yako ni wewe.
Sio mimi, lakini si tunakuwa wawili kwa familia.
Lakini sio wewe.
Sio mimi. Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Ah?
Sasa unaona, kwa hivyo sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa wacha nipatie andiko moja. Alafu ndo tuweze kuachilia muondoke. Tena wasomee katika kitabu cha Qur'ani sura ya 3. Sura ni ya 3 aya ni ya 45. Aya, acha niwasomee alafu mkaze macho hapa vizuri. Nikikosea mnaniambia hapo umekosea. Aya 45 nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ama tuanze 43 hapa. Lakini nani msomaji mzuri huyu? Hebu tusomee kuanzia 43.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao.
Endelea vizuri, unaendelea vizuri.
Hizi ni habari za gaibu tunazokufunulia, nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kwa kura wajue ni nani wao atamlea Mariamu, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
Ghaibu. Huku pamoja. Yaani hapo hiyo aya inakusudia ama inazungumzia kuhusu Mariamu akiwa mtoto. Mamake Yesu akiwa mtoto mdogo alikuwa watu wanapiga kura nani atamlea, sababu alikuwa mtoto mzuri, na aliyeshinda alikuwa ni Zakaria ambaye alikuwa anaongoza pale katika msikiti. Sawa, hapo tumeelewana eh? Sasa Mariamu katika sasa 45 alitoa habari zingine. Hebu soma hapo.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake na kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni
Masihi
Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
waliopelekwa. Surona, hizi habari za Mariamu kwamba utazaa mtoto bila ya mume, umewahi kuzisikia? Lakini sasa umezipata kwa mara ya kwanza ndani ya kitabu cha Qur'an, si ni kweli? Ziko sawa?
Ziko sawa.
Iko sahihi. Kwa hivyo hapa tunasikia kwamba huyu Mariamu anaambiwa atazaa mtoto, na kule tulisikia Mwenyezi Mungu hazaliwi na hazai. So huyu anayezaliwa tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa baada ya kuzaliwa 49 inasemaje?
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Anza 48, sorry.
na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua
Taurati Ndio.
Taurati na Injili. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenyu.
Hoja. Kwa hivyo Yesu alifanywa mtume kwa kina nani? Wana wa
Waisraeli.
Yesu ni mtume wa
Waisraeli.
Kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hivyo ndivyo msimamo wetu sisi kama Waislamu. Hatuamini kama Yesu ni Mungu kwa sababu amezaliwa na binadamu kama sisi. Vile wao walizaliwa pia, hivyo ndivyo Mariamu na yeye alifanya nini? Alijifungua mtoto, akamzaa mwanawe Yesu, akamvika nguo za kitoto. Hivyo na hivyo ndio tunaamini kwamba ni binadamu lakini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kuna swali kufikia hapo labda kaka zangu?
Naam.
Karibuni katika Uislamu, mnasemaje sasa muwe Waislamu?
Nikuulize swali hapa kidogo. Kwa hii kitabu naona kuna vyenye kuna maandishi mara mbili. Unaelewa aje hiyo ingine?
Hii ingine ni Arabic, ni Kiarabu. Hiki kingine ni Kiarabu. Sasa sababu Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu ama Revelation ilikuwa in Arabic. So original language inabaki pale pale, tafsiri yake kama ni English version inaenda Arabic na English. Yesu aliongea Kiswahili?
Hapana.
Alizungumza Kikikuyu?
Hapana.
Ati?
Hatujui.
Ah, bana. Yesu hajazungumza Kiswahili wala Kiarabu kwa sababu hata Kiswahili kimezuka juzi tu hapa pwani, si ni kweli?
Ndio.
So original language ya Yesu aliyozungumza inatakiwa muwe mmejifunza, kama vile mnaambiwa Eloi Eloi lama sabakithani, ni Kiswahili?
Hapana.
So hiyo ndo lugha yake Yesu, natakiwa ujifunze hiyo sasa ili uweze kupata meaning halisi ya mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa hivyo sisi sababu tunajua ukitafsiri neno kuna maneno mengine kidogo yanakuwa hayana uzito kama original language. Lazima ile baki pale ujifunze ujue. Umenielewa lakini?
Yeah, nimekuelewa.
Huyu ndiye alikuwa ameuliza kwa nini kuna language aina mbili, si ni kweli? Umenielewa lakini hapo?
Kidogo.
Karibu katika Uislamu.
Asante. Tatembea.
So ati uje utembee ni uwe Muislamu kama Yesu. Unajua Yesu mwenyewe Muislamu. All the prophets were Muslims.
Hapo ni ngumu.
Kwa nini ngumu?
Naonanga ikiwa ngumu hata masharti kulingana na vyenye mnakaanga.
Kwani watu tunakaaje? Subirini kidogo. Wewe ukisilimu tutakuita Sumaiya na wewe tutamuita Maimuna. Na wewe utakuita Abdallah na huyu Dennis tutamuita Daud.
Daudi. Kwani utachange jina nikikuja huko?
Sio lazima ubadilishe. Kinachotakiwa ubadilishe ni imani yako. Kama uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, leo ubadilishe uamini hivyo.
Niko na swali. Nikuulize, saa hii nimeona msichana Muislamu, mbona mimi nisimuoe na niko wa dini wa PCA?
Karibia hapa. Umewahi kuwa na rafiki Muislamu?
Hapana.
Lakini umesikia uruhusi kuwa Muislamu eh? Ile swali nilipata juzi. Inaonekana hapa Othaya watu wanapenda sana wasichana wa Kiislamu wako na demand Othaya. Sasa tusikie Qur'an nasemaje, alafu ende utasoma. Lakini mimi nikiwataka hivi nawasilimisha, nawachukua, nawaoa. Alafu dini yetu inaruhusu kuoa wanawake wanne. Kwa hivyo nikichukua hawa niongeze yule niko naye ni watatu, anabaki mmoja.
Takubaliana.
Ha?
Takubaliana kukaa.
Kwani subiri kwanza.
Utaweka
Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na Hajiri, alikuwa na Sara na alikuwa na Ketura. Wangapi?
tatu.
Haya. Bro, wewe ndo unauliza kwa nini kama utaruhusiwa kuoa mwanamke wa Kiislamu. Hebu nisomee sura ya pili aya 221.
Hakika wale
Hapa 221.
221 wala
Msiwaoe
msiwaoe wanawake washirikiana mpaka waamini na Mjakazi wenye kuamini ni bora.
washirikina. Haya, acha nikusomee vizuri. Qur'an nasema wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Sisi Waislamu tunaambiwa tusioe wanawake.
Washirikina.
Unajua mshirikina ni nani?
Ni asiye na dini ama?
Sio asiye na dini. Yeyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, anaamini miungu wawili, watatu, 10, 20, milioni. Unaamini miungu, wengine unaabudu miungu. Hao hatufai kuwaoa kwa sababu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, inaendelea kusema na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina. Unaona mjakazi yule kama maid kwa mfano, neno ambalo linaeleweka. Kama anaamini na bosi wake ni mshirikina, yule maid kwa Mwenyezi Mungu ni yani ni bora kuliko yule bosi. Umenielewa hapo? Kisha inaendelea kusema hata ingawa kakupendezeni. Kisha inasema wala msiwaoze wanaume washirikina. Msiwaoze, msiwapatie mabibi hao ama wake. Wanaume washirikina, wanawake wa
Waislamu waamini.
mpaka waamini. Kwa hivyo wewe kwanza tujue unaingia katika washirikina au katika waumini. Wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwongozi wa maisha yangu.
Kwa hivyo wewe uenda kanisa wapi?
PCEA.
Presbyterian pia ni majirani wa msikiti ambao tumetoka saizi unaitwa Maganjo kule Mukurweini. Sasa ukiona mtu ambaye anaamini Yesu Mungu, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Mama, kuna Mungu Baba, anakuwa na miungu wengi, huyu anafanya ushirikina. So huyo mpaka asilimu ndo aoe, huyu anashangaa. Kwani wewe una Mungu wangapi?
Si tunasemanga hivyo, God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Kwa hivyo Holy Spirit ni God.
Lakini si ni mmoja, imeandikwa kwa Biblia.
Hebu lete Biblia. Shika.
Si saa hizi.
Msaidiane, eh? Subi ati?
Ingine, sasa siku ingine tukikuja ndio tutaangalia juu tuko tumejipanga saa hizi.
Tutaangalia wapi kwani tutakuwa tunakuja hapa kwa damu kila siku.
Hapa.
Nyumbani ni wapi?
Ni huku, ni masaa, ni masaa.
Masaa najua masaa, lakini mambo ni machache.
Tunakubali.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Subiri kidogo. Subiri. Sina swali kwenu na nyinyi sababu mmetuuliza maswali, tumewauliza. Nataka la mwisho. Kwani wewe unaamini Yesu ni Mungu? Ili useme ati God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wewe unaamini hivyo?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini sio Mungu.
Swali.
Swali ngumu. Hebu niambie msimamo wako na usiniogope.
Msimamo wa
Yesu ni nani?
ni mwana wa Mungu.
Alizaliwa na nani?
Mariamu.
Kwa hivyo Mariamu akimwona Yesu anamuita nani?
Si ni mtoto wake.
Asante. Na Yesu akimwona Mariamu anamuitaje?
Mamake.
Mungu anamuitaje Yesu?
Mtoto wake.
Yesu atamuitaje Mungu?
Baba.
Mariamu na Mungu wana nini? Mariamu na Mungu akimwona Yesu atamuitaje?
Mtoto.
Mtoto wao.
Ya?
Mtoto wao.
Haya, mtoto wao. Mungu na Mariamu wataitana aje?
Ati nani na nani? Mungu na Maria.
Mungu na Mariamu wako na nini?
Wataitana Mungu na Mariamu.
Mungu na Mariamu kwa mafundisho yenu wako na nini? Wako na mtoto.
Hakuna. Oh.
Hmm?
Yesu.
Wako na nini?
Wako na Yesu.
Ambaye ni nani kwao?
Ni mtoto.
Kwa hivyo Mariamu na Mungu kwa kuwa wana mtoto wataitana aje?
Mariamu Mungu.
Wewe umeolewa? Hebu sema ukweli, wewe umeolewa
Yeah. Si ndio?
na una mtoto? Yule mliyepata mtoto pamoja unamhitaji
Namuita jina lake.
ni nani kwako?
Ni baba mtoto.
Huyo kwa nyuma anasema bwanako. Haya, kwa hivyo asanteni sana kwa kukubali kuweza kuzungumza na sisi. Tunakaribisha katika Uislamu. Imamu, naomba wapatie pamphlets waende wakisoma. Ziko nyingi tu. Mpatie huyu.
Mwende mkipata pata raha duniani.
Hapa tofauti tofauti hivi, kwa sababu naenda pamoja.
Haya. Naam bro, kwanza kabla hujaenda naona unaitwa nani?
John.
John. Unatoa moshi kama tractor. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Sasa wewe ni mtu wa dini gani?
Yeah, Catholic.
Catholic. Bwana John hapa, sijui kama yule alikuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu alikuwa ni mvuvi, na yeye pia hapa kuna samaki, naona anaandaa samaki. Hebu tuambie, wewe ni mvuvi?
Mimi ni mvuvi.
Yeah. Yesu anasema nifuateni niwafanye wavuvi wa watu. Wewe unavua samaki bado?
Bado naendelea tu kufua tu.
Okay. Sasa leo tumekuja hapa kama Waislamu kuzungumza na watu wasiokuwa Waislamu. Kama wanataka kujifunza Uislamu, leo tunawafunza free of charge. Uko na swali lolote ama unajua nini kuhusiana na hii dini inaitwa Uislamu?
Hiyo sielewi.
Lakini wewe ni Mkatoliki.
Mimi Katoliki.
Na kule Roma huko mko na ule mzee anaitwa nani?
Tuko naye. Pope.
Kwa Kiswahili mnamhitaji
Yeah.
Baba?
Baba Mtakatifu.
Naomba imamu lete Biblia hapa. Naona umesahau. John anasema kule Roma, Italy, wako na Baba Mtakatifu. Si ni kweli?
Ni kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
Ngoja nikupe andiko hapa usikie Yesu anasemaje katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9. Alafu unauzaje samaki by the way?
100.
Mbona kadogo sana.
Sio kadogo.
Kwa hivyo tunangoja hapa hapa.
Hapa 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 tu. Takula tu.
Sawa. Sasa ukiendelea kutiatia chumvi. Unajua kusoma Kiswahili? Hebu shika hii Biblia kwanza hivi. Shika, usiogope. Najua uko kanisani huwezi kuambia usome hapa. 23 mstari wa 9 Mathayo inasemaje?
Kisha Yesu,
Mstari wa 9 hapa.
wala msimfute mtu,
Soma, usiogope, soma vizuri.
wala msimuite mtu baba duniani.
Lakini Roma mko na nani?
Father. Baba.
Sasa umewahi kusikia kuhusu dini ya Uislamu? Umesema hujui kitu ama unajua?
Sijui.
Basi Uislamu ndio dini ya manabii na mitume ambayo Mwenyezi Mungu aliwafunulia na akawaambia wafundishe watu, kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kuumbwa na Mwenyezi Mungu pia alipewa Uislamu. Na vile vile sisi pia tumechaguliwa Uislamu uwe dini yetu mpaka wewe. Na Yesu huyo ambaye mnaambiwa huko kwa Catholic, Yesu mwana wa Mariamu, mnaimbiwa kila siku, bado huyo ni Muislamu. Umewahi kusikia kwamba Yesu ni Muislamu?
Hapana.
Unaambiwa ni nani?
Ni mwana wa Mungu. Mtoto ya Mungu.
Kwani Mungu ana watoto?
Yeah? Sisi tu. Sisi ndio watoto ya Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu? Uko na ID?
Iko.
Hebu tutolee tuone kama imeandikwa Mungu.
Sina.
Oh.
Sai sina kitambulisho.
Lakini ID yako inasoma aje?
John
John nani?
Gashoka.
Wa nani?
Wagashoka.
Gashoka ndiye Mungu?
Hapana.
Umesema ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Gashoka ama wa Mungu?
Wagashoka.
Mungu azai. Ndio maana hii Qur'ani, umewahi kuona Qur'ani? Ngoja ni kuonyeshe vizuri. Kwanza tusome hapa maandiko. Ngoja tusome maandiko ya Qur'ani. Hata leo kuna alhamdulillah kuna joto kidogo. Nilikuwa nimeomba jacket nikanyimwa.
Sasa unaona hii inaitwa Suratul Ikhlas ama sura ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, anaambiwa ni Mtume Muhammad ambaye alifunuliwa hii Qur'an. Kwa vile sasa hivi ametuachia hii Qur'an, pia ni wajibu wetu sisi kusema na kuwafundisha watu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu
mmoja.
Mmoja.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Ati Ngai mwene hinya wothe ri no ũmwe, na Ngai mwene hinya wothe ri nowe wagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩgĩrĩrwo nĩ ciũmbe ciake ciothe harĩ kũmũhoya kana kũmũthathaiya, na kũmũhoya, kũmũthathaiya, kũmũhoya na kũhoya maũndũ mothe no harĩ Ngai mwene hinya wothe. Kisha mstari wa tatu ama aya tatu inasemaje?
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa hawakuwazaliwa.
Soma vizuri.
Hakuzaa wala kuwazaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndaciarire ona kana agĩciarwo. Ngai nĩaciaragwo?
Asha.
Ngai nĩaciaraga?
Asha.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na gũtirĩ ũhanaine na Ngai ona ũmwe. Kana ũrĩ wacemania we uga ũhanaine na Ngai?
Eh.
Kuna watu wanasema anafanana na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unafanana na Mwenyezi Mungu?
Eh.
Hebu niangalie vizuri. Haya, mimi na wewe tunafanana? Hebu niangalie na ujiangalie, tunafanana?
Mimi mweusi.
Mimi nafanana Mungu?
Sijui yako.
Sasa Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Ametumba sisi. Ukisikia ametumba kwa mfano wake, ina maana yeye kwa picha ile ambaye ameamua yeye, huo ndo mfano wake aliyouchagua, akatumba sisi. Kama vile Mjapani anatengeneza kama ni Toyota kwa mfano wake, na Mwingereza anatengeneza kama ni Mercedes kwa mfano wake. Umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini hakuna mtu ambaye unaweza kumtazama hivi ukasema Mungu anafanana vile. Sura ya Mungu hamna. We mwenyewe na mkeo hamfanani. Alafu naambia mkeo mmeumbwa kwa mfano wa Mungu, eti mnafanana na Mungu. Umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Atagutire mundu hanene nau.
Na Ngai.
Ngai nĩ Ngai na ithuĩ tũrĩ andũ. Ũranyita?
Eh.
Sogea huku kwanza. Na gũkũ jambe jeria na muthuri ũyũ. Kwanza niongee na huyu hapa. Usiende mbali, kaa hapa. Kaa hapa. Unaenda wapi? Bro, na unaitwa nani?
Naitwa Mwangi
Mwangi, umebatizwa?
Matthew.
Mathayo. Hasa unajua Mathayo, Yesu alipokuwa anapita pita akamwona ameketi forodhani, alimwambia katika Mathayo 9:9, njoo nifuate. Mathayo akamfuata Yesu. Sasa mimi leo nakuita kama vile Yesu alivyomuita Mathayo, yule mtoza ushuru. We ni Mathayo mkaanga samaki. Sasa yule mtoza ushuru alipoitwa na Yesu wafanye job, alimfuata Yesu, hakurudi nyuma. Unajua hivyo?
Najua hivyo.
Mimi nakuita katika Uislamu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari sababu sikuwa nimejitayarisha.
Hata yule alikuwa hakupewa time ya kujitayarisha. Hebu leta hii Biblia. Mathayo 9:9. Sijui ni 9:9 ama ni ngapi ngapi. Ngoja tuangalie. Tena nimesikia unajua kusoma sana. Ulikuwa unamsaidia Mwangi na huyu nani John anatetemeka. 9 mstari wa 9 inasemaje? Mathayo 9 Soma tena.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata.
Alienda kuaga.
Ati alienda kuaga?
Alipoambiwa njoo nifuate, alienda kusema nyumbani anafuata Yesu?
Hapana.
Maandiko yanasema akaondoka Na wewe naomba unifuate twende msikitini.
akamfuata. Najua wewe sio Yesu.
Lakini Yesu anasema tujifunze kwake. Ukisoma katika hiyo Mathayo 11:29 anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa hivyo mimi najifunza kwa Yesu vile alikuwa akiita watu. Wengine walikuwa wanavua samaki anawapeleka msikitini. Na mimi nakuita, sikukatazi uvue samaki, lakini kama vile Yesu alivyoita watu, na mimi nakuita ili twende msikitini. Ama uamini Yesu aliwapeleka msikitini?
Aliwapeleka msikitini, naamini.
Ngoja kwanza tusome. John, huna ruhusa kuondoka hapa. Hata kama nyinyi ndio base yenu hii. Lakini ukitoka hapa lazima uniombe ruhusa sasa. Ndio masharti yamekuja. Twende kwenye kitabu cha Marko. Marko 1:14. Hao samaki ni wetu au ni watu wengine?
Nafikiri ni wenu.
Oh. Sawa. Marko 1:14. Aya, wewe ndio utasoma.
Mstari wa 14.
Tunaanza hapa, tunashuka mpaka hapa.
Mpaka 18.
Tunaendelea tu mpaka pale tutasikia raha duniani.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati
ili tuokoe muda, acha huku alikuwa anachukua wanafunzi wake, twende mpaka 19.
Tufikishe mpaka 19.
Sababu hapo ndo pazuri zaidi. Kuna John hapa ndo ametajwa hapo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani
hapa akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye.
Na huyu nduguye.
Nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao.
kama ile yenu,
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara.
Ukisikia ndani ya chombo walikuwa wanavua samaki, wakamwacha baba yao ndani ya nini?
Ya chombo.
Yaani boti, sawa?
Pamoja na watu wa mshahara.
Ndio.
Wakaenda wakamfuata. Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Ndio.
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Kwa hivyo siku ya Sabato baada ya Yohana na kina Yakobo na Mathayo na nani wote wamemfuata Yesu, wakaingia wapi?
Wakaingia Kapernaumu.
Katika hii nyumba gani?
Au sinagogi.
Kisha Yesu alipowapeleka ndani ya sinagogi akafanya nini?
Akafundisha.
Sinagogi maana yake nini?
Ni kanisa.
Ati?
Ni kanisa.
Acha tuangalie kama wewe ndio unasema kweli ama ni Biblia inasema ukweli. Sinagogi. Sinagogi maana yake nini? Sinagogi. Alafu wewe John, wewe sijui unaogopa kusoma kwa nini ama Kiswahili kinakutatiza hapa?
Yeah, Hii ni matemo manini muno.
hapa.
Ni matemo manini muno.
Yeah. Herufi anasema herufi ni ndogo au ni vizuri. Mathayo anaona vizuri sana. Sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Rudia tena.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu akaingia wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Alipoingia huko na Wayahudi wenzake akawafanya nini?
Akawafundisha.
Na wewe ni Mkikuyu, sawa? Na mimi Mkikuyu. Kwa hivyo na mimi nikuchukue twende Muthigiti, sawa?
Ukanifundishe.
Unasemaje?
Utaangalia hiyo maneno.
Baada ya samaki kuiva. Yeah?
Acha tufunge kazi kwanza. Tujue tulione hiyo maneno.
Mbesha mbere gaithudha. Yaani unasema pesa kwanza, Mungu baadaye. Kwa hivyo nafikiri mmenielewa vizuri. Sisi tunasema Yesu alikuwa ni Muislamu na manabii wote pia walikuwa ni Waislamu, kwa sababu ukitaka kuwa Muislamu kwanza unakanusha miungu. Kama uko na miungu huko unaabudu huko kwenye mapango, unakanusha hayo yote. Unaamini Ngai?
Yeah.
Unaamini Ngai na igana?
Ni umwe.
Ya?
Mungu ni mmoja.
Na huyo mmoja uamini kwamba hakuzaa wala hakufanya nini? Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa.
Na hana mtu anafanana nani?
Na yeye.
Ukiamini hivyo, alafu na umkubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe unakuwa ni Muislamu mzuri sana. Huyu Yohana tunakuita Yahya.
Yahya. Yahya. Yeah.
Hata ukitaka kubaki na Mathayo unabaki na Mathayo tu.
Atikubaki na
Ukitaka kuitwa tu Mathayo unabaki tu hivyo.
oh,
Isipokuwa ukiitwa jina lingine.
naongeza lingine. Sawa, tutaangalia hiyo maneno.
Haya, wanasema wataangalia maneno. Nafikiri mmenielewa vizuri. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na tunamwamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na huwezi kuwa Muislamu kama unamkataa Yesu. Ukisema Yesu si mtume, simtaki, wewe sio Muislamu. Kwa hivyo sisi tunasema we love Jesus. Unasikia? Na ukimpenda Yesu sana utamfuata huko msikitini. Ndivyo anavyosema. Hata ukimpenda Yesu sana unamfuata wapi?
Msituni.
Hatu wapi?
Msituni.
John, subiri kwanza. Msikitini ama msituni?
Msikitini. Sio msituni. Sio msituni.
Hapana. Lakini pia anasema ukisoma katika Yohana 12:25 anasema mtu akinipenda, ngoja nikusomee vizuri tena. Yohana 12, akienda msituni pia utamfuata msituni, akienda kanisani umfuate kanisani.
Msituni.
Lakini kwa bahati mbaya Yesu hajawahi kuingia kanisani. Inasema hivi 26, huyu ana shida ya kuangalia kusoma yani. 12:26, mtu
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
wangu atakapo. Kwa hivyo pahali Yesu anakuwa nawe unafanya nini? Unakuwa hapo.
Ndipo mtumishi wake nawe unakuwapo.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwapo. Kwa hivyo Yesu akienda mlimani kuomba, na sisi tunaenda naye wapi?
Mlimani,
Akienda katika sinagogi ambayo ni msikiti, tunaingia wapi?
sinagogi,
Wapi?
msikiti.
Uko tayari kumfuata Yesu?
Nakwambia hiyo maneno tutaangalia.
Ninafurahi kwa sababu ukisikia tutaangalia mambo imeanza kuelewa vizuri. Haya, samaki anaendelea kuiva hapo. Kama samaki. Watu wa Mombasa, alhamdulillah, pia sisi huko Nyeri County tuko na damu. Kuna beach hapa kidogo, lakini huku weather inaenda karibu minus. Baridi kali sana, lakini inabidi tuchangamke hata kama baridi ni kali. Sasa naona kuna wengine hapa, acha ni tuwasikilize pia wao inshallah. Bro, bado wewe sasa kidogo tu. Tujuane kidogo. Tujuane kidogo. Naona samaki unaandaandaa samaki hapa. Kwanza jina ni nani?
Charles.
Charles. Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristiano.
Kristiano. Leo tuko hapa mtuulize maswali. Ukiendelea na job yako, tukirudi kule, ukienda wapi, Uko na fursa ya kuniuliza swali kama Muislamu. Umewahi kusikia kitu kinahusiana na Uislamu? Huenda labda kilikushangaza ama ukashtuka ama ungependa tu kujua Uislamu. Una swali lolote kuniuliza mimi nikujibu?
Hapana, sina swali.
Na mimi niko na swali.
Uliza.
Unajua Yesu alikuwa anapenda samaki?
Yesu.
Alikuwa anakula samaki na nini?
Na mikate.
Mimi naona wanajua kusoma Biblia Charles. Sasa vipi siwe Muislamu tu kama Yesu?
Muislamu. Tafikiria.
Hapa karibu kwenu kuna msikiti? Wapi?
Uko Othaya.
Othaya, lakini si mbali sana, kama kilomita 10 na kitu labda.
Haijafika 10.
Okay. Kwa hivyo uko tayari tuje tukuchukue siku moja tukutembeze pale msikitini pamoja na marafiki zako?
Siku moja mtakuja kunichukua.
Huyo ni Charles. Charles ako tayari kwenda msikitini ajifunze Uislamu na aulize maswali yake pale msikitini. Hawa ni watu wazuri sana, hawana pingamizi, hawana uadui, ni watu ambao wanahitaji tu kufundishwa dini na inshallah wataelewa tu. Kwa hivyo Dawa Mtaani inaendelea inshallah, na hapa kama nilivyokwisha kuwaeleza tuko katika sehemu inaitwa Chinga, Chinga Damu. Na hii sasa, hii imamu ananiambia hii sio dawa mitaani, ni dawa mashinani, lakini dawa Huu si mto ama kuna mto huko, dawa mtoni, dawa damuni kwenye demu.
Mtoni.
Inshallah. Haya, hatubagui, hatuchagui. Kwa hivyo pia naona hapa kuna sister, kuna mzee, wazee, naomba tujuane. Kuna mama hapa, naomba tujuane. Mimi nafikiri mmesikia naitwa Ramadhani, na yeye mzee wangu naitwa nani?
Naitwa Paul.
Paulo. Paulo naye habari zake nyingi tu. Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni wa Catholic.
Naona hapa kila mtu Catholic. Dada anaitwa nani?
Naitwa Karemi.
Karemi. Karemi ni kutoka Meru ama ni hapa?
Yes, Meru Chogoria.
Kwa manto.
Ntire manto.
Sasa asante sana. Karemi ni Muislamu?
Mimi ni Mkristu. Yes.
Unakaa Muislamu?
Mimi ni Mkristu, Full Gospel Churches of Kenya. Yes.
Full. Wengine wako half.
Hapana, it is a ministry.
Full. Mzee, usiende please. Namba oh. Usiende na moshi. Unavuta moshi. Sasa subiri kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kariuki.
Kariuki, umebatizwa? Nani?
Faris.
Kariuki, mimi ni Muislamu kama unavyoona, kama ulivyoweza kusikia. Niko hapa kwa ajili ya kuulizwa maswali, sababu huenda labda hujai kutana na Muislamu na unatamani siku moja ungekutana naye, ungemuuliza maswali uweze kujua hiyo dini yao wanafundisha kitu gani. Uko na swali lolote?
Sina swali.
Unaonaje mimi nikuulize swali?
Niulize.
Unampenda Yesu?
Sana.
Unampenda Mungu?
Sana.
Yesu ni mtu wa dini gani?
Yesu hana dini.
Asiyekuwa na dini anaitwaje?
Kafiri.
Kwa hivyo unataka kuniambia Yesu ni kafiri?
Sio kafiri. Yesu ni wa dini yoyote.
Mimi nasema Yesu ni Muislamu.
Yesu. Hiyo siwezi elezea.
Mimi naelezea na nathibitisha.
Ni Muislamu? Uko na uhakika?
Yeah.
Hiyo sijajua, labda nijue leo.
Naomba leta kitabu cha leta hii Biblia na hata Quran pia. Hivi kwa mfano nikuulize swali. Ukiona mtu amevaa hivi kama huyu, kofia na hii kanzu, anaenda msikitini, utajua ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Ukiona mtu ako na suti na tai na ameweka hii Biblia hapa kwa kwapa, anatembea akiimba kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Huyo mtu utaamini ni mtu, utaelewa ni mtu wa dini gani?
Mkristiani.
Sawa. Tumuulize Yesu.
Tusome katika kitabu cha Luka 3:11. Inakaa ni msomi. Luka 3:11 inasemaje?
3:11.
11.
Tuanzie 11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kuamuliza.
Soma tu pole pole tu.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Unajua kanzu?
Nadhani ndio hii.
Unadhani ndio hii? Yesu anasema
Nasikiaga. Vyenye nasikiaga na vyenye ninaonaga. Kanzu ndio hii.
Yesu anaongea kuhusu nini hapa?
Kanzu.
Mwenye ako na mbili afanye nini?
Ampe asiye naye.
Uko na kanzu?
Sina.
Yesu anasema nifanyeje? Sami niko na kama tano hivi.
Yeah. Lakini mi siko tayari kumpea.
Sio wewe.
Yeah.
Yesu anasemaje?
Yeah. Vyenye Yesu anasema tu ndivyo hata wewe unaweza fanya.
Mimi sabuni niko na mbili ama zaidi ya mbili, nifanyeje?
Simpe asiye nayo.
Kama nani? Nimpe nani?
Mwenye ameamini.
Kama nani huyu hapa?
Yeah. Mwenye ameamini Mtume Muhammad. Tuseme Mtume Muhammad.
Haya.
Na unielezee mzuri Mtume Muhammad na Yesu tofauti ni gani hapo sasa?
Sawa. Mtume Muhammad na Yesu tofauti yao ni nini? Kwanza tuenda katika Qur'ani katika sura ya pili. Takusomea kwenye Qur'an sura ya pili aya mwisho mwisho hapa, tusikie tofauti yao ni nini. Umewahi kukutana na mtu ako na Qur'an?
Sijawahi. Hii ni mara ya kwanza.
Hata hujai kuiona?
Hii ni mara ya kwanza.
Sasa hii Qur'ani inaitwa Suratul Baqara, sura ya pili. Tutasoma katika aya 285 ambayo inasema, unajua kusoma eh?
Najua.
Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasemaje hapa?
Kuanzia 285.
285.
Mume ameamini, Mtume ameamini
Mtume yaliyoteremshwa
yaliyoteremshwa kwake
kutoka
kuokoa kutoka kwa Mola wake. Na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Nao hao Waislamu na mtume wao husema
Hatutofautishi
hatutofautishi baina ya yayo
yoyote katika
yoyote katika mitume yake. Wale wote
wote tuna waamini.
tunawaamini na husema tumesikia na tumetii. Tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako.
Kwa hivyo sisi hatutofautishi kwamba tunabagua, tunamkubali huyu, tunamkataa huyu. Sisi Yesu tunamkubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Qur'ani inathibitisha hayo. Isipokuwa wametumwa sehemu mbalimbali. Yesu mwana wa Mariamu akatumwa kwa wana wa Israeli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa kwa ulimwengu wote mpaka hapa Kwa watu wa Chinga. Nyinyi ni katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mnatakiwa kumfuata Mtume Muhammad kwa sababu huyo ndiye mtume wa watu wote, weupe, weusi, warefu, wafupi, nchi zote, mataifa yote, jamaa zote, rangi zote, ndimi zote. Unanielewa?
Nakuelewa.
Huyo ndo mtume wa watu wote. Wacha nikuthibitishie Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, ama sala na salamu ziwe juu yake. Kwa hivyo tutasoma katika Qur'ani tuweze kupata uthibitisho zaidi. Tunaenda sura ya 7 aya 157 ama twende 58, 158. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasemaje? Sema ewe
Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kwenu nyinyi Kwa hivyo watu wote mtume wao ni nani?
Nyote. Mungu ni Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Twende kwa Yesu katika Qur'ani vile inavyosema, na kisha tuingia katika Biblia kuhakikisha maneno hayo kweli aliyasema au hakuyasema. Qur'ani tunaenda katika sura ya 61 aya 9 inasemaje? Ngoja kwanza 6, tuanze 6. Sura ya 61 aya ya 6.
Na wakumbushe aliposema Nabii
Nabii Isa bin Maryam.
Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu.
Alikuwa anaongea na kina nani hapo?
Waisraeli.
Haya. Na kule tumesikia Mtume Muhammad ni
kwa Mtume Muhammad.
Ametumwa kwa nani?
Kwa nabii wake ama
Mtume Muhammad ametumwa kwa watu
wote.
Yesu anasema ametumwa kwa nani?
Kwa Israeli.
Sasa hiyo ni Qur'ani. Haya, tunaenda kwa kitabu cha Biblia. Sio unaamini Biblia?
Mimi naamini Biblia.
Haya. 24:15. 15:24 kitabu cha Mathayo. 15:24. 15:24 inasema
24.
Yesu unaona hapa?
Yeah. Akajibu akasema, sikutumwa ili.
Kwanza tuanze, hebu soma 21 hapa usikie.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Kwa hivyo hapa nani huyu tunazungumzia stori zake?
Yesu.
Haya, alipofika huko sasa twende 24 vile tulikuwa tunasoma.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja
Judia.
akamsujudia
Haya, kwa hivyo Yesu anasema hapo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
yake
Israeli. Sawa? Tena uzuri unajisomea mwenyewe. Kwa hivyo hivyo ndivyo maneno yalivyo. Nabii Isa kama alivyotoa ndani ya Qur'ani, ama Yesu mwana wa Mariam alitumwa kwa wana wa Israeli. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote dunia nzima. Ukisoma katika 21:107 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, hatukukuleta yeye Mtume Muhammad hapa duniani isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote, akiwepo Faris. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwako.
He is a mercy to the world. Umempata vizuri?
Yeah.
Sasa wewe kwa mfano nikuulize, wakati Yesu alikuwa anachagua wanafunzi wake, kulikuwa na Mwafrika hapo?
Sidhani kulikuwa na Mwafrika.
Wakati atarudi anawaahidi wana wa Israeli wanafunzi wake 10 na ngapi?
12.
Hao ndo watakaokuwa wameketi katika viti 12 wakihukumu makabila 12 ya Israeli. Hasa wewe Mwafrika, Mkenya mwenzangu, Mkikuyu mwenzangu, wewe mtume wako ni Muhammad. Umenielewa?
Mtume wangu ni Yesu.
Andiko, Yesu ni mtume wako.
Sio peke yangu mimi.
Pale tumesoma anasema alitumwa wapi?
Yesu ama wana Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Kulingana na vile.
Sema tu ndio saizi uone immigration ikija hapa haraka haraka.
Mimi. Enzi zangu ni Mwisraeli.
Ukoo gani? Katika Israeli kuna koo 12. Wewe ni ukoo gani?
Hiyo ndio bado siwezi kukueleza.
Wewe ni nyumba ya Gikuyu na Mũmbi. Ũhoro wa gũthiĩ gwĩthing'ĩrĩria kũndũ mũtirĩ na rũrĩra kana mbarĩ kana mũhĩrĩga nĩ ũru mũno. Wewe ni Mkikuyu mwenzangu, watu wa Gikuyu na Mumbi. Mambo ya kwenda kujilazimisha katika familia ambayo wewe hauna uhusiano. Hata ukioa kule ulikooa huko, huwezi kusema kwamba huko ni ukoo wako huko. Wewe una ukoo wako, baba yako, babu yako, hivyo hivyo. Wewe tukirudi hivyo huwezi kwenda Israeli, watakufukuza.
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe ni Mkikuyu na mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi ni Kikuyu na mtume wangu ni Yesu bado.
Sawa. Full Gospel Church, naomba unisogee kidogo tuongee mawili matatu. Uniulize swali. Kwani huku wewe unafanya na boti?
Hapana.
Oh. Ungenipeleka huko nione kama unajua kuendesha boti. Cha kwanza nivae hivi. Sasa wewe mtu wa Full Gospel, uko na swali kuuliza Muislamu?
Hasina lolote bali labda uniulize.
Naomba unisogee kidogo huko. Kuna baridi na sitaki joto.
Ehe.
Sasa unaonaje mimi nikuulize swali?
Niulize swali?
Yesu alikuwa Full Gospel?
Hapana. Hakuwa Full Gospel.
Alikuwa nani?
The prophet
Prophet wa nani?
wa Mungu.
Unaamini hivyo?
Yes.
Na Waislamu hivyo ndivyo tunavyoamini, ama ndio umesikiliza pale ukaamua hivyo?
Hapana. Jesus was the prophet and pia alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa mwana wa Mungu?
Hapo umeharibu.
Hapana, alikuwa mwana wa Mungu na alitumwa ndio atuokoe sisi.
Ulikuwa umeanza vizuri, umeharibu hapo mwisho mwisho. Yesu ni prophet na ndivyo anavyoitwa katika Qur'ani na vile vile katika Bible ni prophet. Lakini hapa kwa mwana tunajiuliza, kwani Mungu anazaa?
Hazai, lakini alizaliwa ndio akuje atuokoe sisi. Sio Mungu alimzaa bali alitumia mtu mwingine ndio azaliwe ndio atuokoe sisi.
Alizaliwa na nani Yesu?
Alizaliwa na Maria.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Maria.
Sio wa nani?
But no, I don't mean that alikuwa mwana wa Mungu ati ni Mungu alimzaa, but through the miracle ni Mungu aliwezesha huyo mwanamke kumzaa ndio akue prophet ndio akuje kutuokoa.
Hapo umemaliza kazi. Mungu alitumia miracle, mwanamke akapata mimba bila mwanamume, akazaa mtoto ambaye alikuwa ni prophet wa huyo Mwenyezi Mungu ili aje aokoe watu. Yeah?
Yes, hivyo sasa.
Hapo tuko sawa. Bado kidogo tu uitwe Fatuma.
Mimi Fatuma eh? Asante.
Aki unaweza kuwa mzuri ukiwa Muislamu.
Aha.
Alafu kuna mwingine aliniambia yeye hataki kutumia tissue, yani ni maji chooni anatumia tissue. Hebu niambie wewe katika kumaintain usafi, ukienda chooni unatumia nini?
Natumia tissue?
Kwa nini usitumie maji?
Maana ya maji ni gani kwa choo? Nataka kujua, juu sijui maana yake.
Kwa sababu maana yake ni kwanza Qur'ani katika sura, umewahi kuona Qur'ani?
Sijaiona Quran.
Umesikia ikitajwa tu.
Kusikia jina.
Ulisikia wakiitajia nini?
Quran is like a Bible, so through Islam you read the Quran. Yes. So I know. Najua Quran ni Biblia ya Kiislamu.
Biblia ya Kiislamu. Sawa. Wacha tusikie Quran nasemaje. 5:6. 5 inaitwa Al-Maida. Ukisikia Al-Maida ni meza iliyoandaliwa. Unajua Yesu katika Bible alikula the last supper.
Yeah.
Sasa ndio hii. Hii imetokana na hiyo meza ya Bwana, hiyo Bwana Yesu. Yeye na wanafunzi wake Mwenyezi Mungu akawaletea chakula. Meza imeandaliwa ikateremka kutoka huko wapi? Peponi. Sasa inasema hivi. So unajua kusoma.
Najua.
Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Aya 6 inasemaje? Sura ni ya 5. Enyi mlioamini.
Sura ya 5. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Ukisikia janaba ni state ya kwamba mume na mke wameingiliana, au mume ametokwa na uchafu katika sehemu yake, kwamba sio uchafu tu, kwamba yeye ametokwa na manii kama kwenye tendo. Hapo unatakiwa uoge kama vile Bible inasema, ukiwa najisi uoge majini, mwili wote, mpaka nywele, mpaka kucha, Mpaka huko kwenye IBC. Unanielewa?
Basi kwa Biblia.
Tuendelee kwanza tumalize.
Chapter what? Verse.
Na mkiwa na janaba.
Na mkiwa
Haya, tuendelee hapo.
Na mkiwa wagonjwa au mno safarini au basi au mmoja wenu ametoka chooni au mmeingiliana na wanawake.
Mumo safari. Au mmoja wenu mumeingiliana wanawake. Kwa hivyo mambo hayo yote yaliyotajwa hapo inatakiwa uchafu uondolewe kutumia nini?
Maji. Maji.
Umeolewa?
Ndio.
Kwa hivyo wewe baada ya kula chakula, baada ya kila kitu, umeenda msalani, umekutana na mumeo, nini yote, hutumii maji.
Natumia maji nikitoka msalani kisha naoga maji.
Unaosha nini?
Naosha mikono?
Mikono ndio imetoa?
Hapana, basi si nimetumia tishu.
Kwa nini unaosha mikono?
Kwa sababu inaweza kuwa imeshika hiyo nini. Na huko choo basi hizo milango zinaweza kuwa na uchafu, so you clean your hands because unaweza kuwa unaenda kukula basi na ukuwe na germs. Unaosha mikono ndio itoke hiyo uchafu.
Pale pale. Pale uchafu ulikotokea panatakiwa kufutwa ama kuoshwa ili pawe pametakata vizuri.
Sasa hapo ni Korani inasema, lakini kwa Biblia hakuna mahali kumeandikwa hivyo.
Hebu shika hii Bible. Nifungulie Waebrania 9:10.
Waebrania hiyo ni
Hebrews huku. Geuza hivi. Twende kabisa huku. Hapo 9:10.
Aha. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya kwa jinsi ya dhamiri mwili.
Mwili
Oh. Njia ya iko wapi? Umeniambia 9
9:10.
hapa.
10. Mstari wa 10. Kwa kuwa
Oh, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine
kwa hivyo
zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Kwa hivyo kuna sheria hapa ambayo imewekwa hapa, ni kwa kuwa ni sheria za jinsi Ya nini?
Jinsi ya dhamiri.
Mwili?
Oh, mwili tu.
Mwili tu. Kumbe mwili tu kuna sheria yake. Kuna vyakula na vinywaji. Sawa?
Yes.
Kisha baada ya kula na kunywa, si mtu huenda chooni.
Ndio.
Kisha baada ya kwenda chooni hapo ikasema na kufanya nini?
Na kutawadha kwingine kwingine.
Ukisikia kutawadha kwingine na kwingine, maana yake ni kufanya nini na nini? Nini maana ya kutawadha?
Sijui.
Hebu angalia maneno magumu hapa kwenye Biblia, maana imeeleza. Hii Biblia ni yenu, mbona hamtaki kusoma? Dada, uko Full Gospel kwani hamsomi Biblia?
Tunasoma lakini kuchambua. Bado sijachambua Biblia vizuri.
Okay. Sasa mimi nakusaidia kuchambua. Twende neno tawadha. T iko wapi? Tafuta T.
Hakuna mahali tawadha iko hapa. O, tawadha. Nawa oga, nawa oga.
Kwa hivyo kutawadha ni?
Kunawa ama kuoga.
Kwa hivyo pale baada ya kula na kunywa na kwenda kujisaidia unaambiwa tawadhe kwingine na kwingine, yani uoshe kwingine na kwingine, yani ina maana ufanye nini?
Uoge.
Wapi na wapi?
Mikono kila mahali.
Ha?
Mikono.
Haijasema tu mikono.
Kila mwili wote.
Mpaka wapi?
Mpaka huko nyuma
Na wapi?
na mbele.
Kitabu gani?
Hebrew.
Iko ndani ya kitabu cha Waislamu au cha Wakristo?
Iko.
Kitabu cha kina nani?
Hebrews iko kwa Biblia na hiyo ingine iko kwa Quran.
Kwa hivyo vitabu vya Waislamu na Wakristo vinataka watu wafanye nini?
Wasome.
Wakienda chooni watumie nini?
Oh, maji.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa unatumia nini?
Ni vigumu kiasi.
Sasa vigumu, unaona tatizo gani kuoga? Usafi.
Ni vigumu.
Alafu wanawake ujue mko na mambo mengi sana, mpaka kila mwezi unajua kuna yale mambo hupitia mwanamke, bado unataniambia unataka utumie tissue, alafu umeolewa. Ule uchafu unapelekea mmeo.
Hapana.
Unatakiwa utumie nini?
Maji.
Maji mengi, angalia, alhamdulillah. Yani angalia, tazama huku. Maji hayaishi. Huku ndo nafikiri kampuni ya Omwasco, Othaya Mukurweini Water sijui company inatoa maji huku. Kila sehemu kuna maji, si ni kweli?
Ndio.
Ungekuwa sehemu zingine jangwani huko tungekuelewa kwamba hakuna maji, lakini there is plenty of water. Unasemaje?
Ni kweli.
Kwa hivyo tumeelewana eh? Kuanzia leo.
Kulingana na malezi, sasa labda nianze kivyangu, lakini malezi nimefunzwa tishu, bali sio maji.
Na kule ambao wako hawana tishu.
Ni vigumu kiasi, ni vigumu kiasi. Tishu ni ya 20.
Unajua nini?
Tishu ni ya 20, kwa hivyo ni
Tishu gani inauza 20?
iko pekee ni ya 20.
Sasa kwa mfano umepita huku kichakani huku na hakuna tishu, mpaka uende dukani Othaya huko wapi, na umesikia umebanwa hapa karibu na mto hapa hivi area hii, utafanyaje?
Unabeba, unaenda kama umejipanga, kama mimi yangu iko hapa.
Ukatazi kutumia tishu, unatumia tishu, lakini baada ya kutumia tishu unahakikisha umetumia maji, sababu maji ndio usafi. Yaani maji humaliza kila kitu. Na kama hata uko na mtoto mdogo pale nyumbani umekuta ako na diaper imejaa, amejipaka paka huku, huwezi kuchukua tishu umfute mtoto alafu mwache na wageni hapo, si ni kweli?
Ndio.
Unamfanyaje?
Unampanguza maji.
Na wewe pia mtu mkubwa unatakiwa hivyo hivyo.
Aha. Sawa.
Sababu watoto wote ni Waislamu, ndio maana wanaoshwa hivyo. Na wewe pia uwe Muislamu. Fatuma,
Ni vigumu lakini tutaona.
hebu niambie kitu moja inakufanya usiwe Muislamu.
Malezi vile nimelelewa Mkristo na ni ngumu kuchange dini ni ngumu.
Nini maana ya Ukristo?
Maana yake mimi si ati naingilia Kiislamu, we are all serving one God.
Tunamtumikia Mungu mmoja.
Hujajibu swali. Nini maana ya Ukristo?
Maana ya Ukristo Maana ya Ukristo. Aha.
Yesu hakuwa Mkristo, ndo maana unakosa majibu. Yesu ni Muislamu.
Alikuwa Mkristo?
Yesu
Alikuwa Mkristo.
alikuwa Muislamu. Ndio maana alikuwa anaingia katika sinagogi ambayo ni msikiti, alikuwa anavaa kanzu kama Waislamu na alikuwa anakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja tu apasaye kuabudiwa.
Unajua hiyo ilikuanga culture. I think Jesus was an Arab, alikuwa Mwarabu na it is a culture from Arabs kuvaa kanzu. Si eti alikuanga Muislamu ndio maana alikuwa anavaa kanzu.
Na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja pia ni Arabic.
Nani?
Kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, alikuwa anaamini kwa sababu ni Mwarabu ama ni Myahudi?
Alikuwa Mwarabu.
Yesu alikuwa sio Mwarabu, alikuwa ni Myahudi,
Myahudi.
mwana wa Israeli.
Oh. But I think those people are Arabs.
Hata sio Myahudi, hata ni vile tu mmezoea kuambiwa Myahudi. Lakini kimaandiko hapo ukifuatilia ni Mlawi, kwa sababu yeye amefuata mamake Mariamu Mlawi.
Okay.
Unaonaje tukutembeze msikitini polepole uje ujifunze funze Uislamu?
Ah, tutaona. Hiyo ni kitu ya kukaa na kupanga kwa sababu hauwezi amua mara moja.
Nataka polepole polepole. Kuna pamphlets ambazo tuko nazo hapa. Ni vizuri, kama hii inaitwa Misconceptions about Islam. Kuna watu ambao wanauelewa Uislamu vibaya. Chukua moja. Hiyo usome polepole. Kuna kama hii, kuna watu wanasema Uislamu ni dini ya kukandamiza watu. Uende usome ujue Uislamu unafundisha nini. Kuna nyingine hapa inaitwa na
Prophet Muhammad. Sorry?
Prophet Muhammad, malizia hapo chini.
Peace be upon him.
Nyinyi kama ni MCS mnamuita mheshimiwa. Ukitaja Yesu unamtaja Yesu bila hata kumswalia. Tunasema Yesu amani iwe juu yake. Haya. Kuna nyingine hapa inaitwaje?
The Quran.
Sasa hii nawe uende ujisomee na usitupe tafadhali. Enda weke vizuri. Ukimaliza, ukiona umemaliza kusoma, huhitaji, unatafuta mtu mwingine unampatia naye anasoma, sawa?
Sawa.
Na hizo ni free of charge.
Okay. Swali niko nayo. In Islamic, do you have a second chance? Do you believe that there is forgiveness? You know, sometimes uanga tunasema Waislamu hawananga second chance. You people, you don't forgive. Kikosewa, you believe in amnanga second chance. Mnasemanga mtu akikosa, huyo ni
Hii inaitwa The Truth About Jesus, ukweli kumhusu Yesu.
ndio.
Maneno haya mimi simtii mdomoni, kwa hivyo yeye mwenyewe anauliza, kwa hivyo tunajibu kama swali linavyokuja. Yeye anauliza Waislamu wana second chance, wana ile kumsamehe mtu, umekosana na mtu, je, kuna second chance? Uislamu unafundisha kusameheana, na Uislamu unaruhusu watu kukaa na kusuluhisha mambo. Na vile vile kwanza wewe unatakiwa usuluhishe mambo yako wewe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu ni msamehevu zaidi. Unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu anakusamehe, na pia sisi watu tunasameheana.
Oh, ni vile wengi nimeona wako hivyo 'cause I've been close to those people. Ukiona umekosea mtu unaona anataka vita, anataka kumwaga damu, lazima alipishe kisasi.
Kumwaga damu. Kuna watu wana hasira kuliko wapande ya kwenu. Ngako tema, saa hiyo washakukata panga. Ngako tema, yani unafikiri ni kesho kutwa. Saa hiyo damu inatiririka.
Hapana, those are myths. Hizo ni vitu za hasira ziko, lakini we are changing.
Wameru hamna hasira. Mnaanza kuchange.
Vile watu wanasoma ndivyo mambo inaenda ikibadilika
Sasa tangu zamani Uislamu unafundisha tu kusameheana, kuishi kwa amani. Kuishi kwa nini?
kwa amani.
Hutakiwi hata kumkata mtu, kumuua mtu, kumdhuru mtu. Hebu tusikie Qur'ani andiko la mwisho ili tuweze kufunga dawa mtoni. 9:6 Qur'ani.
Nataka ujisomee mwenyewe, useme hao Waislamu walikuwa wananipanga panga. Si wewe upangwingwi?
Mi sipangwingwi.
Acha sasa ujisomee mwenyewe ndio usipangwe. Na mtu akija kudanganya huko Waislamu, hata huyo naona ana hasira hasira, hataki kusikiliza, hataki nini, labda hajasoma ili andiko. 9:6 inasemaje?
Yes. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha akitoyakubali usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani.
Waislamu wanaambiwa wadhuru watu?
Hapana.
Unaambiwa tukufikisha pale pako pa nini? Hebu rudia tena ndio uzingatie kila neno unasoma, anza tena.
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa tuende pole pole. Akikwamba mlinde umfanyeje?
Ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Umlinde ama usimlinde?
Umlinde.
Tuendelee.
Kisha akitoyakubali usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani,
Kama hataki.
kama hataki kufuata Uislamu, na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojijua.
Kwa hivyo huyo mtu tunaambiwa tusimdhuru, na kama inawezekana pia tumfikishe pahali pake pa amani. Ni umeelewa?
Ndio.
Ukisikia kumdhuru mtu si ni ile kumpiga, kumfanyia dhulma na nini, mambo kama hayo.
Ndio.
Qurani inaruhusu?
Hapana.
Inasema tukulinde ama vipi?
Ndio.
Uko tayari tukulinde?
Ndio.
Sasa Uislamu unakulinda wewe na haki zako pia zimelindwa na Uislamu. Una haki ya ibada na una haki ya kuamua kufuata Uislamu ama kutofuata Uislamu. Kwa sababu kwanza ukweli umejiweka wazi, ukitaka unafuata, usipotaka unawacha. Ukifuata unaenda peponi kunywa supu na manabii na mitume huko kwa Mwenyezi Mungu na malaika. Usipofuata unaingia motoni huko mkachomwe na ibilisi, moto wa milele.
Ndio.
Unataka motoni ama peponi?
Peponi.
Fuata Yesu, fuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Uko tayari?
Niko tayari, lakini mimi ile kitu inaniuma, I was a victim in Garissa University, na wale wengi walikufa ni Wakristo na Waislamu hawakukufa. Hao Alshababu walikuja na wakasali na walikuja wakafanya vile walifanya.
Tena sisi tunasikitika kitendo kama hicho kilifanyika, na nikwambie kitu kimoja, usiangalie tu vile mlifanyiwa huko Garissa. Hebu angalia huko Somalia kuna Wakristo.
Sio wengi, na wale wako ni wale wa kuenda
Ukisikia labda kumeuawa watu, wanakufa Waislamu ama Wakristo Somalia?
Wakristo. Ndio.
Hujajua tu. Nikwambie, unaona Wasomali wengi wametoka kwao wamekuja kuwa refugee hapa, ni kwa sababu pia wao walidhulumiwa, walipigwa, na waliowapiga huenda ni Waislamu wenzao ama hao unaowataja. Kwa hivyo wanapofanya mambo hayo yanamgusa kila mtu. Usiseme tu ni Wakristo ndio wanakuwa targeted, sio kweli. Na hawa wanaofanya hivyo, Qur'an imesema tusimdhuru mtu, si ni kweli?
Ndio. Lakini mbona Wakristo, why are you against Christianity? Because some of the Islams are against Christianity.
Aje sasa?
Now that we are serving one prophet, that is Jesus, Jesus is the same as Muhammad. Why are you?
Sisi unaona, sisi Waislamu tunaamini mitume wote, na Yesu tunamwamini, tunaamini Muhammad na wengine wote, lakini nyinyi mnaamini tofauti na vile maandiko yanavyosema. Wengi wanasema Yesu ni Mungu. Umesikia?
Hapana. Sisi hatusemi Yesu ni Mungu.
Yesu sio nani?
Yesu sio Mungu. There is God and there is Jesus. That is...
Sasa wewe ndo unaamini hivyo, na ndo nakwambia uko karibu kuwa Muislamu. Kuna wengine wanasema Yesu ni Mungu.
Hapana. Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu. There is God and there is Jesus. That is Jesus is the Son of God.
Sasa si unaona umerudi hapo hapo. Wewe una mtoto, mtoto wako ni mtu si mtu?
Ndio. Ni mtu.
Kwenu kuna ng'ombe, ako na watoto, Watoto wake ni mtu ama ni ng'ombe?
Ndio. Ni ng'ombe.
Na Mungu akiwa na mtoto,
Now that we are created through the image of God, sisi ni wanawake, si ati through birth, we are the children of God because God created us through his image.
anayeumba anakuwa na sifa ya uumbaji ama muumba. Aliyeumbwa ni kiumbe, sawa?
Ndio.
Sasa wewe ni kiumbe, si mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Hapo ndipo mnapopotea.
Biblia ndio inasema hivyo, sisi ni wana wa Mungu.
Sasa si unaona hapo maneno yametiwa tiwa, yameongezewa. Wewe sasa ukisema kwa mfano, wewe ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Mungu amekuzaa.
Hajanizaa, lakini mimi nimeumbwa kwa mfano wake cha Mungu.
Amekufanya nini? Kwa hivyo wewe ni kiumbe cha nani? Unatakiwa utosheke hivyo kwamba wewe ni kiumbe cha Mungu. Wewe si una wazazi?
Ndio.
Wamekufanya nini?
Wamenizaa.
Hao ndo wazazi wako, sio Mungu. Na ukishika hivyo, sisi hatuna shida na wewe, hata hatuna shida na Ukristo sisi, wala Mkristo. Sisi maneno yetu ni hayo tu, na hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Tunafundisha tu vile vitabu vinavyosema. Na kwa sababu umeniambia hujachambua sana, natakiwa uchambue zaidi na zaidi, na utakuja kuona kwamba Uislamu ni dini nzuri sana. Hawa waliofanya hivyo pia sisi tunawasamehe na kuombea kwa Mwenyezi Mungu awaongoze na awasamehe, na wale waliofanyiwa dhuluma hizo watafute ama wawe na nafasi katika nyoyo zao kuweza kusamehe na kumove on. Sume heal.
Nimeheal, lakini that thing is still paining because
But sasa sio Uislamu. Aliyefanya labda ni Muislamu lakini sio nini?
okay. So there is difference between there is an Islam and a
Ukiona kuna Uislamu na Waislamu, kama vile kuna Ukristo na nani? Wakristo.
okay.
Kenya kumetokea visa vingi sana. Tumesikia mtu ameua mke, yeye mwenyewe kama juzi amejichoma na mwanawe ndani ya gari. Umesikia?
Ndio.
Walikuwa dini gani?
Christians.
Kwa hivyo Wakristo ni wachomaji.
Hapana.
Si yule alichoma.
Alichoma ndio.
Kwa hivyo dini yenu inafundisha hivyo.
Hapana.
Sasa mbona wewe unachukua makosa ya watu wachache alafu unasema unabandika dini?
Ni vile sasa they are against Christians, unajua those are
Sasa si ni hao, sio dini, ni hao.
oh.
Kwani sisi tuko against West tunaongea vizuri tu.
Ndio. Sawa eh.
Hata mimi naweza nikakubaia hata fish.
Nibaie.
Huyu nambaia fish ndo ajue Waislamu na Wakristo hatuna uhasama, hatupigani, tunaishi, tunaongea vizuri hapa. Alafu tunawapatia chance ya kuuliza maswali, tunaongea vizuri, sisi ni marafiki. Sisi ni Wakenya, sisi ni watu wa nchi moja. Hatutakiwi kuchukiana. Si ni kweli? Tunatakiwa tupendane, biashara iendelee, maisha yaendelee. Na mtu akiona hey, upande ule ni mzuri, anafanya nini? Anavuka. Ni free will. Isipokuwa tunaambia watu wakiwa Waislamu wataenda peponi, wakikataa kufuata Uislamu, yani unyenyekevu, wanaenda motoni. Huu kweli hatufichi huo, huo lazima tutangazie watu. Mathayo, vipi samaki? Sawa, wacha tule samaki. Mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, nafikiri hatuna muda zaidi wa kuendelea na dawa kufikia hapa. Inshallah tunasema billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.